Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua kitabu chako na tukasome kitabu cha Kutoka. Tutasimama kwa kuheshimu neno la Bwana kama ilivyo desturi yetu. Tunaposoma neno la Kristo tunakuwa tukisimama kwa ajili ya kuheshimu. Kutoka sura ya 2 mstari wake wa 10. Tunakusubiri, haijalishi unaumwa. Kwa neno hili tunapolisoma kuna kitu Mungu anakipitisha katika mgongo, katika nyayo. Mtu mmoja anasema amen. Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe, akamwita jina lake Musa. Akasema, ni kwa sababu nilimtoa majini, kwa sababu nilimpata majini, kwa sababu nilimwokota majini. Baba, asante kwa sababu ya asubuhi ya leo. Asante kwa huruma na fadhili zako. Asante kwa sababu uko katikati yetu. Asante kwa sababu unaenda kufanya vitu sawasawa na utakavyo. Roho wako e Bwana aliye katikati yetu, Bwana akajitukuze kwa viwango vikubwa. Sina mpaka siku ya leo e Bwana, utembee wewe kadiri utakavyo, Roho Mtakatifu, kwa sababu sisi ni mali yako. Hotuba hii ni mali yako. Tamalaki kwa uwezo wako e Roho Mtakatifu, katika damu ya Yesu Kristo. Asante kwa malaika wa mbinguni walio mahali hapa kwa wingi kwa ajili ya kufungua, kuleta na kuweka huru wale wote walikuwa wamefungwa. Fungua masikio ya rohoni ili watoto wako wakasikiliza neno hili. Uzito wa kila aina, Mungu wa rehema na kawaida, ukachie mioyo, nafsi, Mungu wa rehema ya watoto wako, kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kusema amen. Basi nakuomba uketi kwenye kiti chako na Mungu akubariki sana. Kwa wale ambao ni wageni kwa siku ya leo, mwaka huu 2024 tuna ujumbe unayosema ni mwaka wa kutoka, mwaka wa kutoka, mwaka wa kuonekana, mwaka wa kustawi, mwaka wa kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine, mwaka wa kuondoka mazingira fulani na kwenda kwenye mazingira mengine. Ni mwaka ambao mtu atabadilishwa maisha au jambo fulani katika maisha yake. Kama kuna miaka uliyoipitisha katika maisha yako na ile miaka ilikuwa inajirudia na mambo yale yale kila mwaka, wala haujakosea kuingia katika hekalu hii asubuhi ya leo, uwe na uhakika kuna neema ya mabadiliko itaambatana na maisha yako, na mwaka huu utakuwa tofauti na mwaka 2023, utakuwa tofauti na mwaka 2022, kwa sababu Mungu wa neema anaenda kukutetea. Naona kuna watu ambao wameteseka kwa muda mrefu na giza, watu ambao wanaumwa kila muda, tumbo, mgongo, kila majira na kila nyakati. Watu hawa imeshakuwa ni desturi katika maisha yao. Sasa haya ndio majira, huu ndio wakati ambapo Mungu ameamua kutoa watu mahali na kuwafikisha mahali pengine. Wewe uko miongoni mwa watu ambao Mungu ameamua kuwatoa sehemu na kuwaleta sehemu nyingine, kuwaondoa katika mazingira fulani na kuwafikisha katika mazingira fulani. Haijalishi ya kwamba walisema kitu gani katika mwaka wa kutoka, hata kama Farao atakubali, hata kama Farao atakataa, hata kama Farao atakataa au atakubali, kutoka tutatoka tu. Ambia jirani yako, kutoka utatoka tu. Ninapotaja Farao, manake hata kama Lucifer kuzimu amekubali, hata kama amekataa, haijalishi ni kitu gani atakachokifanya, uwe na uhakika ya kwamba mwaka huu ni mwaka wako wa kutoka, na Bwana atenda kukutoa katika mazingira ya aibu na kuheshimishe, akupe pia na msaada wa kucheka. Unajua Mungu akusaidie kidogo kucheka. Unajua kuna watu wengi wamekusaidia kukupa pole. Jamani, pole kwa lililokufikia, pole kwa lililokufikia, pole sana jamani, pole sana jamani. Acha basi Yesu akusaidie pia kusema hongera kijana wangu, hongera mwanangu, hongera binti yangu, hongera mwanangu. Bwana asaidie pia maisha yako. Kama kuna watu wamekupa pole, Yesu anataka akupe pia hongera katika mafanikio ya maisha yako. Sema tena amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa ya huduma hii moja ni mafundisho. Nguvu yetu kubwa katika huduma hii ni kufundishwa. Na ukitaka kupiga hatua, ukitaka kwenda pamoja nasi, Katika huduma hii, kubali kufundishwa, kubali kueleweshwa, ili kwamba uwe na nguvu na ufanikiwe. Mtu mmoja anasema amen. Kwa nini mzazi anamtuma mtoto wake shule? Kwa nini mzazi anamtuma mwanaye shuleni? Ni kwa sababu anahitaji yule mtoto awe na ufahamu na siku ya kesho awe pia mtu wa kuheshimika. Katika mambo ya imani pia iko hivyo. Tunajifunza leo. Waweza ukaona umejifunza leo na kesho ukaja ukajifunza, mwezi ukapita, mwezi wa pili ukapita, ukasema mbona sijaona hatua fulani? Hapana, kadri unavyozidi kujifunza unazidi kusogelea hatua ya maisha yako. Elimu inamupa mtu nguvu ya kusogea katika mafanikio yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka 2:10. Watenda kazi, naomba muwe kidogo makini. Kutoka 2:10. Na Biblia inasema mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe. Na tunaona ya kwamba siku ya jana, siku ya juzi, mpaka kuanzia wiki yote nzima tuliyopitisha, kuna vitu tulivyojifunza. Na nikasema kitu kimoja ya kwamba Mungu aliruhusu wana wa Israeli kwenda Misri, na Mungu akaruhusu wana wa Israeli kutoka kwa Misri. Jambo lolote lilio na mwanzo, uwe na uhakika pia ya kwamba lina mwisho walo. Sasa tulijifunza ya kwamba yule mwanamke aliyozaa mtoto wa kiume akamficha, na tuliona mambo mengi sana tangu mwaka huu uanze. Sina muda wa kurudi nyuma, lakini tutaenda katika mstari wa 10 ili tujifunze vitu vichache na tuombe asubuhi ya leo. Biblia inasema mtoto akakua. Yule mtoto ambaye binti Farao alimwokota pale kando kando ya mto, Biblia inasema yule mtoto alikuwa. Kumbuka ya kwamba nilikufundisha yule mama alipomzaa mtoto wake akaona siwezi kumficha. Biblia inasema akamtengenezea kisafina, akamweka mtoto ndani, akamweka kando kando ya mto. Na binti Farao alipofika akamwona yule mtoto, akafungua kile kisafina, na ndani ya hiyo safina akamwona yule mtoto, akasema huyu ni mtoto wa Kiebrania. Na Biblia inasema dada yake na yule mtoto akamuuliza swali yule binti, unahitaji nikutafutie mtu atakayomlea mtoto wako, atakayomnyonyesha mtoto wako katika nyumba ya Waebrania? Biblia inasema yule binti akasema nenda na ukamtafute. Ilikuwa ni katika mstari wa 9 ambaye Biblia inasema yule binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukamnyonyeshe, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha. Na huyu mama aliyokuwa mama wa mtoto huyo anapomnyonyesha yule mtoto, Biblia inasema ya kwamba mtoto akakua. Kukua huko manake mtoto akatishwa nyonyo, manake mtoto hakuwa tena ananyonya. Akafika sasa kipindi ambacho anaweza akaanza kula uji, anaweza akaanza kula vyakula vigumu. Nilisema ya kwamba mtoto ni nani? Mtoto ni wewe ambaye uliokoka. Mtoto ni wewe ambaye uliye ndani ya hekalu, uliyomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nataka niseme kitu kimoja mahali hapa. Watu wote wanaweza wakamwendea Mungu. Watu wote wanaweza wakamwendea Mungu. Watu wote. Watu wote, wawe na dini wasiwe na dini, wanaweza wakamwendea Mungu. Hivyo kuna mtu mmoja amenielewa. Nisikilize vizuri. Kila mtu anaweza akamwendea Mungu. Anaweza akamwita Mungu. Na ndio maana sehemu zote, mazingira yote, hata watu ambao waliokuwa hawamjui Kristo walikuwa wanajua ya kwamba Mungu yupo. Watu wote wanaweza wakamwendea Mungu, na watu wengi walikuwa wanajua njia ya kumwendea Mungu. Kuna watu walikuwa wanaamini tukienda mlimani tutakutana na Mungu.
Kuna watu walikuwa wanaamini tukienda baharini tutakutana na Mungu. Kuna watu walikuwa wanaamini tukiabudu jua tutakutana na Mungu. Kwa hiyo watu wote wanaweza wakamwendea Mungu, ila si watu wote wanaweza wakamwendea Baba. Sema amen. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Watu wote wanaweza wakamwendea Mungu, lakini si watu wote wanaweza wakamwendea Baba. Watu wote wanaweza wakamjua Mungu, lakini si watu wote wanaweza wakamjua Mungu Baba. Wanaweza wakajua Mungu Baba ni wale ambao waliompokea Kristo mwanae aliyokuwa amemtuma kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Hawa wanaweza wakamwendea Mungu Baba. Kwa hiyo Baba ni tofauti. Unapoanza kusema Mungu ni baba yako, imekuwa ni viwango vikubwa vya imani na vya mafanikio. Lakini watu wengine wanaweza kusema Mungu yupo, ndio. Wote tunaweza tukamwendea Mungu, lakini Mungu sio baba wa watu wote. Mungu ni wa baba, ni Mungu baba wa watu fulani katika maisha ya watu fulani. Kwa wote ambao waliomkiri Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, watu hawa tena watu waliokuwa, watu ambao hawana tena hofu na giza, watu ambao hawaogopi tena Lucifer, watu ambao wanajua mimi ni mkubwa kuliko shetani mwenyewe. Watu walio wakuu, waliokuwa katika mambo ya imani, hawa wana uwezo wa kula na wachawi kwa sababu wanajua kilichoandaliwa na wachawi naweza nikakila na kisinizuru. Lakini wale ambao bado ni wachanga wataogopa, watasema siwezi kula na yule kwa sababu anaweza akakiloga. Hiyo ni level. Mtu mmoja anasema amen. Ni maombi yangu ya kwamba ukue, ukawe katika viwango vingine. Unapokuwa, mapepo yanaanza kukuogopa. Unapokuwa katika imani, misuli yako inakuwa, nguvu yako ya roho inakuwa, mapepo yanaanza kukuogopa wewe. Mapepo yanaanza. Ndio maana kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ni jambo jema sana. Wokovu ni jambo jema sana katika maisha ya mtu. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Biblia inasema mtoto akakua, aliyekuwa mtoto akakua. Na mimi nitangaze hapa, chochote kilichokuwa kidogo katika maisha yako kikue pia katika jina la Yesu. Neema ndogo iliyokuwa ndani ya maisha yako ikue pia katika jina la Yesu. Oh, hujasema amina nzuri katika jina la Yesu. Nasema ile neema uliyokuwa unaona ni neema ndogo, acha ikue katika jina la Yesu Kristo. Uponyaji uliokuwa unaona mdogo, acha ongezeke zaidi katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo Bwana akuze kilichokuwa kidogo katika maisha yako. Uchumi uliokuwa unaona mdogo, acha Bwana ukuze katika jina la Yesu. Biblia inasema yule mtoto akakua, wewe pia kuwa katika jina la Yesu Kristo. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Oh, piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Katika Biblia kuna namna tatu. Moja, kuna mtoto ambaye bado analelewa, na kuna kukua ambapo mtoto huyu anafika kwenye viwango, analelewa, lakini analelewa katika viwango ambavyo sio vya kawaida, ni viwango vya juu sana. Ana uwezo wa kusikiliza neno la Mungu na akalelewa katika viwango vikubwa. Na hatua ya tatu, kuna kinachoitwa kuwa mtu mzima rohoni. Vitu hivi vitatu ni hatua katika maisha ya mtu. Yaani bado kuna mtoto mchanga ambaye bado ni mtoto mchanga, ameokoka leo ni mtoto mchanga. Kuna muda utafika atakuwa. Manake akikua kuna mambo anaanza kuyaelewa. Giza alimuogopeshi tena, wachawi hawamchezei tena, kwa sababu ameshakuwa na elimu katika akili yake. Usiku kwake au mchana kwake sio chuki, kwa sababu ameshajua kuna vitu tayari amevijua huyu mtoto, kwa sababu ameshakuwa, anakuwa na uwezo wa kuongea. Mtu mmoja anasema amen. Anakuwa na uwezo wa kumjua baba yake vizuri. Mtoto ambaye bado ni mdogo sana hawezi akamuita baba. Kwa sababu gani? Bado ni mdogo. Mtu mmoja anasema amen. Anatembea bado na hiyo hisia, anahisi. Na wengine wanaenda lakisi zaidi, wanasema yule ambaye ni mtoto mchanga huwa anajua hata harufu ya mama yake kabisa. Yaani ukimupa mama yake Unashangaa kwamba ni mtoto mdogo, lakini ukimupa mama mwingine akimchukua analia. Ukimupa mama yake ni mtoto mdogo, ukimupa mama yake anatulia. Unajiuliza swali, huyu mtoto amejuaje ya kwamba huyu sio mama yake? Hivyo umeshawahi kujiuliza swali? Na kuuliza hii ili unielewe vizuri. Kama hatujaelewa mambo ya mwilini, tutaelewaje mambo ya rohoni? Angalia mtoto anaweza akawa tena siku 3. Watu wengine wanambeba analia. Mamake akimbeba anatulia. Sasa unajiuliza kitu gani kilichofanyika? Muda mwingine huyu aliyombeba pia ni mama, lakini kwa nini mtoto amejua? Kumbe mtoto pua yake inajua ya kwamba hii harufu hiyo sio ya mamangu mzazi. Huyu aliyolibeba sasa ni mamangu mzazi. Ingawa analelewa katika hiyo, anahisi, ana hiyo hali ya kuhisi. Mtu mmoja anasema amen. Unapookoka ndivyo inavyokuwa. Kuna hali unaanza kuhisi katika vitu fulani, unasema hii sio njia nzuri, hiyo sio njia nzuri, hiyo sio njia nzuri, hiyo sio njia nzuri. Hata hiyo bado wanakuombea, tutaendelea kukuombea, tutaendelea kuomba kwa ajili ya maisha yako katika shida ulizonazo. Lakini unapokuwa katika hatua ya pili, wewe mwenyewe sasa unajua huyu ni baba, huyu ndio mamangu. Kwa hiyo unajua kwamba Mungu ni baba yangu. Hakuna baba yoyote wa giza anaweza katawala maisha yako. Yaani shetani hawezi akanitawala, kwa sababu Biblia inasema katika Yohana 8 mstari wa 40 hadi 44, Biblia inasema nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi. Mtu mmoja aliuliza swali, shetani ana watoto? Ndio. Kwa hiyo katika Yohana 8:40-44 Yesu anaambia watu nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, kwa sababu alikuwa muuaji tangu mwanzo. Kwa hiyo baba shetani na baba Mungu. Kwa hiyo mtu anapookoka anakuwa mwana wa Mungu. Kabla mtu hajaokoka bado shetani anamiliki maisha yake. Ingawa anaweza kusema simtaki shetani, simpendi kabisa, sawa, ila katika ulimwengu wa roho bado shetani anakushikilia, bado shetani anakusumbua. Ili sasa shetani akogope, unahitaji kubadilisha baba katika ulimwengu wa roho, kuondoka katika baba shetani na kuja na baba ambaye ni Mungu. Mungu anapokuja baba yako, uwe na uhakika mapepo yanaogopa kugusa maisha yako. Nani anaweza akampiga mtoto wako wakati wewe upo? Nakuuliza swali, mama au baba katikati yetu. Mtoto wako wewe umesimama kabisa, na mama mmoja atoke mbali hajampige mtoto wako, wewe umesimama, ataogopa. Kwa nini anaogopa? Kwa sababu anajua yule mtoto anaye mama yake pale. Katika ulimwengu wa roho, wote wanayookoka huwa wanatoka katika utawala na familia ya shetani, wanaingia katika utawala na familia ya Kristo. Mungu anakuwa baba yao. Shetani akinyosha mkono, Mungu ndo anasema stop. Hamwezi mkamgusa kwa sababu huyu ni wa kwangu. Kwa maana wokovu tunaifundisha, tunaitangaza usiku na mchana, kwa sababu tunajua njia pekee inaweza ikafanya mtu akakuwa na akaheshimika ni wakati mtu anamjua Kristo. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto akakua naye akaletwa kwa binti Farao. Binti Farao ni nani? Ni mtoto wa mfalme. Na huyu mtoto wa mfalme alimuokota huyu kijana. Na huyu mtoto wa mfalme baba yake ana jeshi kubwa. Baba yake, yani Misri kwa wakati ule ilikuwa kama Marekani, nilikuwa nimeshaueleza miezi iliyopita. Misri kwa majira yale ilikuwa kama Marekani. Yani ilikuwa ni nchi yenye uwezo mkubwa sana kijeshi, kiuchumi, maendeleo. Hakukuwa na nchi yoyote yenye nguvu kuliko nchi ya Misri. Mtu mmoja anasema amen. Kwa hiyo utawala wa kwanza wa dunia umeanzia Afrika. Misri ndo wa kwanza mwenye kutawala dunia yote nzima, aliyomiliki dunia yote nzima, hata kabla Marekani hawajakuwepo, hata kama Warusi hawajakuwepo, hata Wachina hawajakuwepo. Nchi ya kwanza ilikuwa ni Misri. Na huyu binti baba yake ni kiongozi mkubwa, anaheshimika sana, ana utajiri wote, ana nguvu yote, lakini anasema nenda chukua huyu mtoto, mtoto ambaye hakumzaa ila alimuokota. Mtoto ambaye hakumzaa alimuokota wapi? Kando ya maji. Biblia inasema wakamletea yule mtoto, akamwita jina Musa. Sema Musa. Sema Musa. Sema Musa.
Watu wengi wanaweza wakasema Mungu afanye na wewe kama Mungu alivyofanya na Musa. Musa, Mungu afungue kama. Sikiliza, Musa hajapitia maisha ya kawaida. Wakina Musa wapitie maisha ya kawaida. Wakina Musa ni watu ambao kwanza familia inaweka mbali. Wakina Musa ni watu ambao maisha yao yanakuwa magumu sana, kwa sababu hauwezi ukaokoa watu, hauwezi ukawaonea watu huruma kama wewe haujawahi kulala njaa. Anayeweza kumpa mtu chakula atakaposema nauma njaa ni yule ambaye ameshawahi kulala njaa. Lete mfano, mtu ambaye hajawahi kulala njaa, ukimwambia nina njaa hatakuelewa. Hawezi akakuelewa kabisa, kwa sababu tangu azaliwa hajawahi kulala njaa. Ndio, kuna watu ambao tumbo lao haliumi njaa. Wana ratiba ya kula imepangwa katika hivyo. Sasa wewe unaweza ukaona mtu unafanya kazi na mabosi kama hao, yeye njaa kwake haijui. Maana yake hata mshahara wako kukucheleweshea itakuwa ni jambo la kawaida, kwa sababu kwake yeye anaona kama maisha yake ni kama ya watu wote. Hivyo kwa mtu mmoja amenyelewa sasa. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Unasikia mbona huyu bosi wetu ni mchoyo, ana hela lakini mbona hapana, yawezekana katika kukua kwake amekuwa katika maisha ya mboga 7, mboga 8, 9, 10 kabisa kwenye meza mpaka amekuwa. Sasa akikuona wewe anafikiri ya kwamba hata wewe uko kama yeye. Sasa mahali ambapo unahitaji ile hela, kwamba tulia kwanza nitakupa. Sasa wakati unamwambia bibi, mimi watoto nyumbani au na chakula, yeye anakuambia hawana chakula. Hapana bwana, hebu acha mambo kama haya, tutalipana baadaye, nitakupa tarehe fulani. Tarehe hiyo wewe unaona kwamba hii haiwezi kafika. Shida ni nini? Mtu huyu hajawahi kupitia matatizo, ni ngumu aelewe matatizo yako. Na ndio maana sasa, ili Mungu aheshimishe familia yako, ili Mungu akufanye uwe na uchumi. Wewe unasemaje? Baba, niinue na uchumi. Mungu hawezi akakupa uchumi sasa hivi kama hajakutengeneza kwanza, kwa sababu kila utajiri Mungu anawapaka watu ni kwa ajili ya kuwasaidia watu baadaye. Sasa Mungu anakupitisha kwanza katika njaa, ili kwamba utakapokipata kwa wingi, utakaposikiliza kwamba kuna watu wana njaa, hautafunga hela yako, utafungua, utawapa watu, utanunua chakula kwa ajili ya watu, kwa sababu unasema nilivyoumwa njaa miaka iliyopita, huyu anavyosema ni kweli. Ndio maana sasa Yesu Kristo Mungu ili kuja kuokoa dunia ilibidi mpaka avae mwili, kwa sababu ni ngumu. Ukiwa roho hausikii njaa, ukiwa roho hakuna maumivu. Sasa akaona nikitaka kuokoa wanadamu inahitaji nivae mwili kama wao, nitengeneze mwili kama wao, nije duniani niume njaa kama wao, nilie kama wao, nisikilize maumivu kama wao, ili wakati utakaposema Bwana Yesu, mbona umeniacha katika hiyo njaa, akikumbuka njaa aliyokuwa nayo katika siku 40 hawezi akakuacha, nitakusaidia. Kwa nini Mungu anatusaidia? Kwa sababu alimtuma Kristo aumwe njaa, ajue namna wanadamu wanavyoteseka. Na mtu mmoja amenyelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inasema yule mtoto akapewa jina, wakamwita Musa. Aliyempa jina Musa si mamake mzazi, jina ya kwamba anaitwa Musa ni yule aliyemwokota ndo anampa jina. Aliyemwokota ndiyo anayotoa jina, anasema wewe utaitwa Musa. Musa maana yake mtu aliyeokotwa kando ya maji. Mtu mmoja anasema amen. Yawezekana huko katikati yetu umesema watu wameniacha, watu wamenitupa, sijui nini na nini, nina mikosi mimi, maisha yangu sijui nini. Sawa, lakini nataka nikwambie kitu kimoja, wanayotupwa ndo wale wanayokujaka kuwa wakubwa, kwa sababu kama hujatupwa hakuna wakubwa wanaweza wakakuona. Haujasema amina katika jina la Yesu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Wasingemtupa Musa yule mtoto, wasingemtupa yule mtoto, tusingemjua Musa. Ilibidi mama yake amweke kando, aende mbali naye, ili mtu mwingine amuokote, amupe jina, utaitwa Musa. Haijalishi ulipewa jina na mtu ambaye ni mchawi, haijalishi ulipewa jina la mtu ambaye ni mganga, hata kama jina lako kabisa ni la mizimu kabisa, usiwe na wasiwasi. Ukishamwamini Kristo asubuhi hii ya leo, uwe na uhakika lile jina, mamlaka ya jina yanavunjwa na jina lako litakuwa ni jina la kuheshimika, na Mungu ataheshimisha jina lako. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Ninachokuambia ni hicho.
Jina langu mimi katika jina langu linaitwa Lumbai. Lumbai maana yake mfalme tena wa wafalme wengine, kwa sababu ukoo nilipotoka ni mkoo wa machifu. Ni ukoo wa machifu. Kuna mtu mmoja amenielewa? Bado nina hiyo jina la machifu, ndo ninaishi nalo mpaka sasa hivi. Kilichofanya ya kwamba nguvu ya yale madhabahu ya kichifu isinitawale ni kitu gani? Kwa sababu mapema Mungu alinifanyia neema ya kuokoka. Ingawa kule kijijini kuna vitu vimewekwa tangu babu mzaa baba mzaa baba sijui mzaa baba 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 huko kuna vitu walivyoweka. Nikisha kuzaliwa nitaenda kufungua sijui inaitwaje vile vima vya zamani vile walikuwa wanawekeaka nguo vile inaitwaje? Zile sanduku zile za bati bati zile bado zimewekwa zinasubiria nikafungue. Nitalifungua, yani siku nitafungua nikuvitia moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangu la fariki 1989 wameniambia mpaka leo haijafunguliwa. Mlisi mikoba. Nimeshalisi mikoba ya Mungu tayari. Watu hawajasema amina katika jina la Yesu. Mikoba ya Mungu nimeshairisi tayari. Kama ni uchawi wa kimungu ndo nimeshaupata. Kama ni uganga wa kimungu ndo nilao. Yaani hakuna kurisi tena kitu kingine kwako. Hakuna tena kurisi kitu kingine. Mtu mmoja anasema amen. Kinacholeta nguvu ni nini? Unapomjua Kristo, Kristo anakuwa mtetezi wako. Nguvu ya Mungu inakaa ndani yako. Hakuna mzimu unaweza ukakuzuia tena. Hakuna nguvu inaweza kukuzuia tena. Shida pia hata sio jina kwanza. Shida ni kwamba mpokee Kristo, jina litafuata baadaye. Unaweza ukabadilisha jina leo, lakini kama hujaokoka nguvu itakufuata tu. Lakini ukiokoka hata utakaje kubadilisha jina, Mungu atakutetea tu. Mungu asaidie maisha yako. Ni maombi yangu Mungu aheshimishe maisha yako. Ni maombi yangu Mungu achukue watu ambao waliokuwa wametupwa na waheshimishe. Ile heshima ile ije, jambo moja tu, wokovu ndio njia ya heshima unayoitafuta. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Okay. Jambo la kwanza, faida wakati mtu anapokuwa katika maisha ya rohoni, unapokuwa unakuwa na uwezo wa kumiliki vitu ambavyo ulikuwa hauna uwezo wa kuvimiliki. Kuna mtu mmoja anasema amen. Unakuwa na uwezo wa kumiliki vitu ambavyo ulikuwa huwezi kumiliki. Niulize swali, kwa nini wachawi huwa wanaenda kuroga kila siku? Kuna mtu anaweza akanijibu? Tarehe 1 mpaka tarehe 30 mpaka tarehe 31 kila usiku wachawi wanatoka. Wanapoenda kule wanaenda kufanya nini? Toka kula watu. Wanapoenda pia wanajifunza. Wanapoenda wanajifunza. Ndio maana unaweza ukasikiliza mtu anasema we yule pale wanasema ndio kiongozi wa wachawi wote. Manake kuna vitu anavyovijua ambavyo wachawi wengine wadogo wadogo hawafanyeje? Hawavijui. Shangilia basi kwa ajili ya Yesu ili unielewe. Maana yake ana uwezo wa kufanya kitu ambacho wachawi wadogo wadogo hawana uwezo. Maana yake yeye akiwepo watu wote wanamheshimu. Katika ulimwengu wa roho, unapohitaji kukua na unapofikia kile kiwango cha kukua, kuna vitu vingine utaanza kuvipokea, vitaanza kuja peke yavyo katika maisha yako bila wewe kuvitafuta. Kuna mtu mmoja amenyelewa? Kwa hiyo faida ya kukua ni hiyo, utaanza kupokea vitu ambavyo hauna, ambavyo haujitahidi kuvipata, lakini vitaanza kuja. Vile vitu vitasogea kwako wewe, kwa sababu kiroho chako kimekuwa. Kiroho chako kimekuwa. Hebu angalia mtu ambaye anajua ya kwamba nikitoka asubuhi, wale walioenda kwenye mizimu na vitu vingine vingine huko, wanachukua sijui mayai wanampa, na akitoka nje anapiga, anapasua yale mayai, anafanya vyote anavyovijua yeye. Anaamini ya kwamba akifanya hivyo biashara yake itapiga hatua. Ninauliza swali, alichokifanya pale ni nini? Kile ni elimu. Ingawa tunasema ushirikina, ila ni elimu. Amefundishwa mahali na mtu, Na ndio maana amekuja kutumia kile kitu. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa, amechukua elimu mahali na amekuja kuyatumia pia. Sasa katika ulimwengu wa roho, kwenye mambo ya Mungu pia iko hivyo. Unahitaji upokee elimu ili ukaitumie mahali ambapo unapoishi. Sasa unapokuwa, kuna baadhi ya vitu ambavyo katika maisha yako vitu vitaanza kuja kwa sababu umekuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa nini? Biblia inasema murisi, yani mtu murisi kama bado ni mdogo hayupo tofauti na mtumwa. Watu wengi huwa wanatafuta vitu. Unataka vitu. Unataka haya. Unataka kitu katika maisha yako. Ukikipokea kile kitu utakilindaje? Hiyo ni swali na kuuliza. Unataka upate kitu na umekipata. Ukisha ukipata utakilindaje? Shida sio kupata. Shida tafuta namna kulinda kile utakachokipata. Hivyo kwa mtu mmoja amenyelewa. Usitafute kwanza kitu, tafuta kwanza ulinzi ili kwamba utakapopata kile unachotafuta mtu mwingine asije akichukua. Mtu kama amekwambia mimi napataka hela lakini sifanyie kazi. Kupata napata, ila kulinda hela ndio ngumu. Kwa hiyo shida sio hela, shida ni kwamba nafanyaje ili kwamba hela yangu ikae. Nikimpata mchumba kwa dakika chache anakimbia. Kumbe shida sio mchumba, shida ni kwamba anakuja. Tatizo ni wewe, jifunze nafanyaje ili kwamba akija asiondoke. Mara ya kwanza umeshawahi kwenda kwa waganga, ukatamani ule ulinzi na upo. Sasa leo uko hapa kwa Yesu. Ukitamani haikai, jifunze tunachokwambia, atakaa bila shida. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Mtu mmoja anasema amen. Wagalatia 4 mstari wa kwanza. Biblia inasema, lakini nasema ya kuwa mrisi wakati wote awapo ni mtoto, ana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa vitu vyote. Maana yake hivi, isikanjo hapa. Kama huyu binti ni binti yangu. Amen. Vyote nilivyo navyo mimi yuko miongoni mwa watu watakavyovirisi. Amen. Imetokea sasa ya kwamba mimi baba yake, Bwana Yesu asifiwe sana. Ili huyu arisi vitu vyangu, inahitaji mimi nifanyeje? Nife kwanza, kwa sababu hauwezi ukarisi vitu wakati mwenye kitu yupo, si ndio hivyo? Nataka mnielewe. Sasa ninapokufa mimi, huyu ndio mrisi, ila ana miaka midogo sana. Mimi nikaondoka nikaenda kwa baba, mama yake akaondoka akaenda kwa baba. Huyu ni mrisi wa magari ya babake, nyumba za babake. Lakini huyu mtoto hawezi wakampa kitu. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa. Hawezi wakampa hivi vitu. Watatafuta mtu ambaye anaweza akawa mlezi wa huyu mtoto, ambaye yule mtu huyu akitaka kwenda kupanda gari watamwambia gari haitoki. Huyu hawezi akasema, ingawa yeye ndo mrisi wa hiyo gari, lakini hawezi akapanda kwa sababu ukimwacha endeshe gari hapa atagonga, kuna vitu vitatokea. Sasa ndio maana Biblia inasema mrisi kama ni mdogo hana tofauti na mtumwa, kwa sababu sio yeye anayeamua nini ya kufanya. Akisema mimi nataka kula nyama, watamwambia leo hatuli nyama, jana tulikula nini? Nyama. Leo mtakula tembele, ndio ndio. Haya. Ni kweli ni mrisi, lakini hana nguvu ya kusema sitakula tembele, sitakula. Kwa nini? Kwa sababu bado ni mdogo. Unapokuwa unaokoka, kuna baraka za Mungu ziko juu yako. Kuna neema ya Mungu iko juu yako. Mtu mmoja anasema amen. Kama hujakuwa rohoni, kuna vitu ambavyo Mungu hataruhusu akupe. Kwa sababu Mungu anajua huyu mtoto kama huyu umempa milioni 10. Si wana litakayotokea hapa ni hatari. Ndio maana hata wewe huwa unapataka hela nyingi lakini haikai. Kwa sababu gani? Wewe ni mtoto rohoni, hauna uwezo wa kulea hiyo pesa unayoipataka. Ila Kitu. Kwa hiyo watasubiria akue, akue, akue. Njoo binti yangu. Nilete sasa mfano. Angalia mfano ya kwamba huyu binti aliyekuwa na miaka 4 ameenda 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 ndio amekuwa. Jifichie huko nyuma ya dada yako, urefuke uwe kama yeye. Amen. Amen. Amekuwa. Huyu binti wewe unaweza ukamwambia usiendeshe gari? Eh? Okay. Huyu hauwezi ukamwambia kitu chochote. Kwa nini? Ameshajua vitu hivi ni vitu vya babangu. Ukitaka kuongea atasema ni vitu vya babangu na ameandika jina langu. Hakuna mtu atamnyang'anya, wote wataogopa. Hata kama mshangazi yule ni mchawi ataogopa tu. Unajua anaogopa nini? Kwa sababu huyu ameshakuwa na uwezo wa kuelewa na kutambua. Ndiyo katika ulimwengu wa roho mwanangu, unahitaji ukue ili vitu vikubwa vije katika maisha yako. Mungu abariki, nenda ukae. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa maana Wagalatia 4:1 anasema mrisi bado kama ni mdogo hana tofauti na mtumwa. Kuna vitu unavyotafuta, Baba Mungu anipe ndoa. Hey, Mungu anakupa ndoa katikati ya mashosti wako ambaye ndio wanaenda kwa waganga kila siku na kila muda. Hiyo ndoa itakaa kweli? Haiwezi ikaikaa. Kwa hiyo Mungu atatamani kwanza ajenge imani yako kusudi ndoa itakapokuja, hata watenda kwenye madhabahu ya uganga, wakifika kule wakipiga ramli zao wasikuone wewe, kwa sababu wewe umeshakuwa moto. Unaomba, unaomba, na hakuna mtu anaweza kumkimbiza yule ambaye yuko katika mikono yako. Hakutatokea mtu atamkimbiza. Kwa nini? Umeshakuwa na ufahamu wa kulinda kile ulicho nacho. Ni maombi yangu kuwe katika imani ili vitu vyako viwe vya kwako, ile vitu vyako viwe vya kwako. Ukipata kitu, kitu kiwe cha kwako. Ndio maana zaidi hapa wanangu wengi wanajua, nawaambia ukishapata mchumba wa kukoa njoo uniambie. Kwa nini nafanyaka hivyo? Kwa ajili ya kwanza kulea, kwa sababu najua mtu huyu kama kuendelea hivi shida itatokea mbele, anaweza kampoteza. Kwa hiyo tunaanza kumlea, utaanza kuomba hivi, utaomba hivi, utaomba. Ndivyo ndoa zote kama 7 6 zilizofungwa mahali hapa zinaenda hivyo hivyo. Kwa nini tunaenda hivi? Kwa sababu najua kama kuna mtu wa kumlea anaweza akapoteza, na akipoteza ataumia, akiumia anaweza akavunjika moyo, imani yake inaweza ikarudi nyuma. Kuna mtu mmoja amenielewa. Kuna mtu mmoja amenielewa. Unachokitafuta kwanza ni kujua una nguvu ya kulinda kile unaweza ukapata. Fanya hesabu ndani ya mwaka uliopita, hela ulizozipata ndani ya mwaka uliopita, mbona hujazishika zote pamoja na zikaikaa? Kupata umepata, lakini mbona hajaikaa? Kupata sio shida, shida natunzaje kile ninachokipata? Nguvu ya kulinda kile ninachokipata ndiyo nguvu unayohitaji wewe. Wamekuacha upate ili kutumia, hauwezi ukatumia. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupata napata, natumia situmii, kutunza siwezi nikatunza. Hapana, hiyo imeisha. Kwa wanangu wote walio mahali hapa, neema ya Mungu iwe juu yenu. Chochote mtakachokipata kikae katika mikono yenu, kikae katika mikono yenu, mkakifanyie kazi sawa sawa na kile ulichokuwa unakitafuta. Sema amina katika jina la Yesu. Kwa hiyo faida ya kukua katika imani ni hiyo, ni Mungu kukupa vitu vikubwa kwa sababu anajua utavitunza. Mtu mmoja asema amen. Mtu mmoja asema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hata katika mambo ya nguvu ya rohoni, hata kwa watumishi, Mungu anajua. Kuna watumishi wanaangalia, huyu nguvu ya kufungua na watu, akisha kuipata tu atakuwa kichwa kikubwa sana. Anaweza akaanza kutembea sasa kama dhaifu mtu kanisa la watu 20 lakini bodyguard weko 7. Mpaka unajiuliza watu 20 bodyguard sawa. Sasa Mungu anapoangalia anasema angalia. Angalia tu. Ni kidogo tu ambacho yani bado kidogo sana. Tazama namna ambavyo anavyokuwa. Ukiwa mtoto wakikupa vitu vizito vinaweza vikakua. Na ndio maana kuna watu waliotafuta magari wakapata magari wakaanza kwenda kulewa. Watu wanatafuta hela, wakishapata hela wakaanza kwenda tin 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 tin. Tiki tin tiki tin. Wewe eka hela tunza, huyo anatunza tu.
Wewe ndo sasa shida, hela zote zinaishia kwenye kutunza watu. Tunza wewe. Anatunza kikiding kiding kiding tum. Tunza tunza tunza. Mama yoyo. 500,000 yote umetunza. Sasa baada ya wiki mbili unakuja eti majini, nina mapepo, sijui ni wewe mwenyewe una pepo. Wewe mwenyewe ndio pepo. Wewe ndio jini mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe ni jini. Kwa sababu kwa 500,000 umeenda kumtunza binti wa mtu 300,000. Nataka wanijue, mwanangu hawakujue, umaskini ndio utaendelea kukujua. Umaskini ndio utaendelea kukujua. Sasa unahitaji upate watu watakayekupa elimu namna gani utakapopata 500,000 yako usiende kucheza kule. Usiende kutaka paja hii. Mchungaji anajua ndio, wewe haujui. Tuko wengi hapa tunatafuta pesa. Mungu atubariki kwa pesa. Ni kwa sababu gani? Yaani nikishapata hela, sikiliza wewe unavyosema, nikishapata hela tu mwisho wa mwezi kwenye kikoba changu, yaani nitawakanyanga vibaya. Nimeona dala moja iko 180,000. Mwanangu, hela ya chakula ngumu. Unaenda kununua dela ya 180,000. Mbona umaskini umefungana na maisha yako? Ukitaka kufanikiwa hapo, jambo la kwanza, ama ule mtaa. Tafuta mtaa ambao hawakujui. Keti hata kwenye chumba kidogo cha 20,000, ili ukipata 500,000 yako utawaza namna kufanya biashara, utawaza namna kununua dela na kuuza, si kununua dela na kuvaa. Utawaza namna kununua viatu na kuuza, si kuvaa. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Wewe uko pale kwenye ule mtaa, umeona mwanaume huyu akikuchumbia baadaye anapotea. Huyu akikuchumbia, hebu ama kidogo hata mtaa kidogo. Wewe sio mjumbe wa nyumba 10. Hebu ama kidogo, zunguka hata nyumba ya tatu, nyuma ya nyumba ile. Yawezekana mambo mengine yana matatizo. Funguka kidogo akili. Funguka kidogo akili. Shida sio kwamba tupati, tunapata, ila kutunza ni shida. Lakini ili kutunza tunahitaji tukue. Na ili kukua unahitaji upate mtu atakayekuambia, mtu atakayekueleza. Ndio maana hata wazee katika dunia hiyo inakwambia sisi vijana tumeyaona mengi. Umeona? Yaani wanakuambia tunakushauri kwa sababu tumefanyaje? Tumeyaona mengi. Kwa hiyo wanapokueleza ni yale waliowahi kuyaona. Mimi nakueleza ninayoona mimi rohoni, sio mwididi. Ninayoyaona rohoni ndio hayo. Unataka kuinuka, unahitaji kukua. Mungu anaweza akakataa kukupa kitu kwa sababu anajua akikupa tu unaweza ukafa. Vita watakavyokupiga hauwezi ukavibeba, kwa sababu Mungu anajua maisha yetu. Sisi ndio tunatafuta, ila Mungu anajua maisha yetu. Sasa katika hili, ili kuyakimbiza haya, tamani ukue, ili Mungu akupe vilivyo vikubwa, utavilinda. Mungu atakapokupa vilivyo vikubwa hautapata jeuri. Watoto wadogo weko hivyo, wanapopata vitu jeuri linapanda, wanakuwa na jeuri rohoni katika hiyo. Hapana, Mungu wa neema anahitaji ya kwamba ujifunze zaidi. Utakapopata vitu, vitu visikubadilishe, ili wewe uzidi kuvitawala vile vitu. Ni maombi yangu Mungu afanye jambo hili. Uweza wa kuingia. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wadogo wanahitaji, bado kama ni watoto, wanahitaji sana mlezi, walezi wao wanaiweza kuwalea. Yaani Biblia inaita mawakili. Mawakili manake watu wanayosema kwa nyamba yao, watu wenye uwezo wa kusema, wao wanatulia kimya. Sasa nakuuliza, nani ambaye huwa anakuombea? Nani ambaye anataja kidogo jina lako kwenye maombi? Lakini huyu jina lako wanalitaja kila siku kwa wachawi. Huyu nisitaje jina la mtu hapa, subiri nikumbuke jina lingine. Okay. Ya kwamba T T huyu T huyu huyu T huyu T T T T huyu asifanikiwe. Kila siku siku wanataja jina lako T T asifanikiwe, T T asifanikiwe. Wanawanga na jina lako, wanawanga kila siku, Wanawanga na jina lako. Unahitaji kumpata wakili. Sema wakili. Wakili kazi yake ni kusema kwa ajili ya maisha yako. Wakati wewe umelala, kuna wakili anasema. Huyu wakili ni mtumishi wa Mungu kwa ajili ya maisha yako, ambaye atasimama usiku wakati wewe umelala, unalala kabisa, yeye anaomba kwa ajili yako. Mungu kumbuka Esther, Mungu kumbuka Mariamu, Mungu kumbuka huyo, Mungu kumbuka huyo. Baba mtetee, mtetee Mefu, mtetee Rozi, mtetee huyo. Baba watetee, tetee wana Jerusalemu wote, Baba watetee. Huyu ndio wakili, kwa sababu bado uko mdogo, unahitaji mtu wa kwanza kunena kwa ajili ya maisha yako. Wakati bado haujakuwa na uwezo wa kuomba dakika 10, dakika 50, unahitaji wakili wa kusema juu ya maisha yako. Vita vitakavyokuja, kinini utakachokifanya? Watu walio na mawakili wanajua. Polisi akija kwa ajili ya kumshika, atakachokifanya ni kwamba atamtafuta wakili wake. Atasema, umenipa hiyo karatasi ya mwito. Akimupa wakili wake, wakili wake ataenda kuitika, wala hapana hata shida. Wakili wake ndo anaanza kuongea kule, bwana vipi, mteja wangu kuna kitu gani? Bwana jamaa, tumemshtaki kwa moja, kwa mbili, kwa tatu, kwa nne. Okay, hamna shida, nitaenda kuongea na mteja wangu, tutajua mambo yakoje. Yeye mteja atabaki nyumbani, wakili ndo anaenda mahakamani. Nani anayeingia mahakamani kwa ajili ya maisha yako? Nani anaingia kwenye mahakama ya kichawi kwa ajili ya maisha yako? Anaweza kamua, anaingia, maana yake kuomba. Na ndio maana ukiona watu wanafunguliwa na watu wanabarikiwa, wote mliobarikiwa katika huduma hii na kufanikiwa, kuna kitu nilichokifanya, niliingiza kwenye mahakama mahali ulipokuwa umezuiliwa, nikanena na maneno ya Mungu kwa ajili ya maisha yako. Nikasema imeandikwa, nikasema imeandikwa, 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 imeandikwa. Nilitumia maneno niliyojifunza kwa Mungu kwa ajili ya kunena kwa ajili ya maisha yako. Hata wewe pia ulio mahali hapa, uwe na uhakika ya kwamba kwa sababu utaendelea na kuja mahali hapa, Bwana amenifanya wakili kwa ajili ya maisha yako. Nitaomba kwa ajili ya maisha yako, haijalishi kabisa katika namna gani unayopitia, nitaomba kwa ajili ya, kwa sababu unahitaji mtu wa kusema kwa ajili ya maisha yako. Na ndio maana Wagalatia 2 nasema huyu mtoto yuko chini ya mawakili kwanza na watu wanayomtunza kwanza, mawakili, watu wanayojua sheria, sheria ya Mungu. Mali wewe umeona kwamba uwezo ukazaa, sheria ya Mungu inasema hivi, katika taifa langu hakutakuwa mwanamke tasa wala mnyama yoyote atakayoharibu mimba. Unaona, hiyo ndio sheria iliyo katika kinywa changu ambaye naweza kuinena kwa ajili ya maisha yako wakati wewe umelala au umetulia kwenye biashara zako, nikiomba kwa ajili ya maisha yako. Kuna mtu mmoja amenyelewa? Wakati sheria ninaweza nikaitumia ni hiyo. Mtu ambaye anayotafuta ndoa katika Biblia, Biblia inasemaje? Katika Bwana kila mwanamume anaye mke wake. Katika Kristo kila mwanaume anaye mke wake na kila mwanamke ana mume wake. Oh, kumbe kama wewe unatafuta mume, kule unapomtafuta ni shida. Ukiwa ndani ya Yesu, nitatumia sheria hii kwa ajili ya kwamba jambo lile litimie katika maisha yako. Kwa hiyo mimi nitatumia sheria. Ndio maana nasema mtoto akiwa mdogo yuko chini ya mawakili. Nani wakili wako? Oh, wakili wangu mimi ni nani? Ni yule mtaalamu. Achana wale wataalamu, huwezi maana. Wale ndio wanaendelea kufunga mpaka maisha ya watu. Ndio wanafunga mpaka maisha ya watu. Unahitaji kuwa na wakili. Muulize jirani yako, wakili wako ni nani? Muulize vizuri, wakili wako ni nani? Eti wakili wangu ni Yesu. Mwanangu, ndio wakili wetu wote ni Yesu mbinguni, lakini amen. Mbinguni Kristo ni wakili wetu, lakini tunapokuwa duniani katika mambo ya imani, Mungu amewatengeneza watumishi wake wawe mawakili kwa ajili ya watoto. Mtu mmoja anasema amen. Mtu anaweza akasema kwa ajili ya maisha yako. Kwa ajili ya maisha yako. Mtu anaweza akasema we tulia, nitaomba kwa ajili ya maisha yako. Endelea, nitaendelea. Anaendelea kukufundisha kwanza moja, na wewe unajua sheria. Anakufundisha, anakueleza sheria ya Mungu iko moja, iko mbili, iko tatu. Kwa jambo unalolipitia, Mungu amesema hivi, ukiomba hivi, ukiomba hivi, ukiomba hivi itakuwa hivi.
Itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Maana yake hizo ndo sheria ya Mungu ambayo unaendelea kujifunza. Lakini ili ufundishwe, unahitaji kwanza ukubali kuwa chini ya wakili ambaye atatumia sheria ya Mungu juu ya maisha yako, na giza litaachia maisha yako. Mtu mmoja anasema amen. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Hata wale wachawi na waganga na washirikina wale wote kadiri ambao walivyo ni mawakili wa shetani duniani kwa ajili ya watu wote wanaoenda kwao. Na ndio maana mtu anaweza akaenda kule akasema, mtaalamu nisaidie, mimi sijui 1 2 3 4 5, akasema tulia pale niwaulize wazee. Kwa hiyo akiongea wanaamini, anasikiliza wazee wake ndio wanatoa maneno. Na wewe unaamini ulichomwamini, umeamini nani? Umemwamini ule mganga? Hapana, umeamini mizimu yake ile ilichokisema. Sasa unaaminije vitu vilivyokufa? Achana na hivi vitu. Amini Yesu nayokuambia ni mzima, yu hai. Anaposema yeye huwa anafanya. Mtu mmoja asema haleluya. Huwa anafanya, huwa anatenda. Unahitaji kujifunza elimu, na elimu itakuwa ni maisha yako yote. Elimu ya Mungu, hata kama una vyeti, hata kama una vyeti, ukiwa na elimu ya Mungu, Mungu ana uwezo wa kuinua maisha yako. Elimu ya Mungu, hata kama una kipua kikubwa, unajiangalia mwenyewe kwenye kioo, sema hiki kichwa kama cha babangu, nimerisi kichwa cha baba kibaya, macho haya ya baba. Babangu mwenyewe alikuwa sio hata mzuri, angalia kichwa chake. Jamani, nimerisi kichwa cha baba, kina makona kona huko, macho haya ya baba kabisa. Hata kama macho uliorisi ni mabaya, muda wa kuolewa ukifika, ukiwa katika elimu ya Bwana utaolewa tu, kwa sababu macho yale kuna watu wengine wanayaona mazuri, sema wewe mwenyewe ndio unajiona vibaya, eti kwa sababu mimi jamani, sabufu hata sina, mwembamba kama dereva jamani. Hii yote hiyo ni kwa sababu kukosa elimu. Mtu mmoja anasema amen. Na ubonge wangu nitaolewa, na wembamba wangu, na ubonge wako, na wembamba. Tena wabonge ndio wanaolewa sana. Amen. Mama pia amesapoti. Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watoto wanahitaji vitu ili watulie. Watoto wanahitaji vitu ili watulie. Lakini katika ulimwengu wa roho vitu viko tofauti. Mfano, kuna kitu kimoja ambacho watoto wanakipenda sana, watoto wa imani. Yaani watoto wachanga katika imani wanakipenda sana, na nitakieleza leo, na hapa ndipo tutakapomalizia na kuomba. Kitu hicho kinaitwa ukombozi. Nani anapenda ukombozi? Nyosha mkono wako kama unapenda ukombozi. Hata mimi napenda ukombozi jamani. Nani ambaye hataki kukombolewa? Hata mimi nataka kukombolewa. Lakini ule ukombozi uko tofauti. Watoto wa imani wana shida moja katika hili, na ni sehemu pekee ambayo shetani amefunga akili ya watu sana na kuwatumia watu ambao ni mawakili wake wa kuzimu kwa ajili ya kuvuruga maisha ya watoto. Kumbuka, mtoto angali mdogo atafuata kile ambacho mawakili na walezi wake anachomwambia, hawezi akageuka. Sasa angalia kitu hiki, ukombozi. Wengi leo wameshindwa kupiga hatua kwa sababu ya kukosa ufahamu juu ya maisha na sadaka ya ukombozi. Asilimia kubwa sana wana katika ulimwengu wa roho au wana wa imani wengi wamekosea sana kwa sababu ya sadaka hii ya ukombozi. Watu wengi wakisikiliza kitu kinachoitwa ukombozi, mioyo yao iwe inatetemeka sana, inatetemeka. Na ukisha kusema leta 100,000 kwa ajili ya ukombozi wa familia yako, anaelewa kabisa hii ukombozi kweli, si ni kwenda kukomboa manake nikileta 100,000 nilikuwa natafuta TV yangu, nitarudishiwa ndoa yangu kwa 100,000. Hiki kitu hicho kimeharibu sana kiwango cha imani cha watoto wengi wa imani. Kimeharibu sana mfumo huo katika mawazo ya watu. Kama umeshawahi kutoa fungu la sadaka ya ukombozi, leo ninatamani kukuelekeza kitu kimoja. Niko katika maisha ambayo sio sahihi ya kiimani. Ni maisha fulani ya utapeli. Mtu mmoja anasema amen. Ni maisha ya utapeli ambayo haizunguki katika mfumo wa ibada wa Kikristo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jambo la kwanza natamani tusome na nyinyi Petro wa kwanza, waraka wa Petro wa kwanza Sura ya kwanza mstari wa 17 hadi 19. Nyinyi wote ambao mliokoka, mwanangu, hata kama maneno mazuri yatasemwaje juu yako, hata kama watakueleza kwa Biblia akaikaa juu ya watu, watu wakafunguliwa, watu wakafanya hivyo, usitishike kabisa katika lile. Nabii wa kweli, mtume wa kweli, mchungaji wa kweli, mwinjilisti yoyote ambaye ni wa kweli atumjulie kwa sababu ya ufungulivu. Ndio maana sijisifu, siwezi kujisifu kwa sababu watu wanafunguliwa. Mimi najisifu wakati watu wanajua imani ya Kristo zaidi. Yaani hiyo ndio sifa yangu. Mtu mmoja anasema amen. Tazama, usije ukakubali kitu kama hicho. Mtu akikwambia sadaka ya ukombozi usitoe, usipeleke tena, usitoe tu, usipeleke kabisa. Hata kama atasema ukileta leo, yani kesho ndoa yako imekombolewa, uongo mtupu. Sikiliza kinachofuata. Amen. Waraka wa kwanza wa Petro mstari wa 17 hadi 19. Ninaongea hapa na wana watoto ambao waliopoteza vitu vingi katika njia ya utapeli, na wakaanza kuona watumishi wote wanayofundisha injili ya kwamba wote ni watapeli, walio sahihi wamesimama pia na Mungu. Mtu mmoja anasema amen. Angalia, Biblia inasema na ikawa mnamwita Baba nani? Mungu. Yeye hakumui kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake. Enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Tembeeni kwa hofu. Unajua miaka ulionayo leo, ila haujui miaka iliyokubakilia we kuishi. Miaka yako unaijua, sekunde iliyobaki ya kuisha huijui. Yawezekana saa 5 ya leo usiku kaenda, ndio? Au hakuna watu ambao tumeishi nao hivyo? Mmekaa kabisa na jioni umekaa nyumbani ukamwambia taarifa amefariki. Wewe mbona tulikula naye leo, tulikuwa naye, tumetoka kwenye mtoko. Anasema angalieni namna mnavyoenda katika dunia hii, katika mazingira haya, kwa sababu kila mmoja atatoa hesabu kwa kile anachokifanya. Mstari wa 18 anasema nyinyi fahamuni kwamba, sema fahamu ya kwamba, ambia jirani yako fahamu jambo hili. Mwambie vizuri, fahamu jambo hili. Okay, angalia. Anasema hivi, nanyi mfahamu kwamba, nanyi mfahamu kwamba, nanyi mjue kwamba. Tujue nini? Mulikombolewa si kwa vitu viharibikavyo. Mulikombolewa si kwa vitu vinavyoharibika. Vitu vinavyoharibika. Toa kuku kwa ajili ya ukombozi wa macho yako. Uongo. Uongo. Toa nyumba yako kwa ajili ya kwamba wao sijui kwa ajili ya ukombozi wa maisha yako. Uongo. Uongo. Sema uongo. Sema vizuri uongo. Najua wengi tumetoa sadaka hiyo ya ukombozi. Ukiuliza hapa itakuwa sio vizuri. Kutoa sadaka ya ukombozi, sema ni uongo. Niko katika Agano Jipya. Anasema hivi, fahamu. Anaposema fahamu manake jua, uwe na ufahamu. Tambua hili linayosemekana ya kwamba mmekombolewa si kwa vitu vinavyoharibika. Vitu vinavyoharibika. Vitu gani vinavyoharibika? Tusome. Biblia inasemaje? Biblia inasema mmekombolewa kwa vitu visivyoharibika. Mmekombolewa kwa vitu, hamjakombolewa kwa vitu vinavyoharibika. Vitu viharibikavyo kwa fedha, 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 fedha. Leta milioni 1 kwa ajili ya ukombozi wako. Uongo. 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 Sema uongo. Unaona hii simu yako? Nipe. Ukinipa hiyo simu mambo yote yatakuwa sawa. Ukombozi uongo. Nitakomboa ndoa yako kwa 300,000. Uongo. Ninakomboa ndoa yako kwa laki, uongo. Sema tena uongo. Ndio maana wengi hapa yawezekana Umeshawahi kutoa ukombozi, bado unaona uko pale pale, hakuna kinachoendelea. Ile unasikiaga paka ushuhuda. Unajua kuna kitu kimoja watu wanajitia nacho moyo. Unazidi kutoa ili unasikia paka ushuhuda. Nilipotoa ukombozi nami nikaona tumbo langu likafunguliwa, haleluya. Ukasema na mimi endelee. Endeleeni kutoa ukombozi na Bwana ataendelea kuwatetea. Ukasubiria mwaka ukajaa, ukasubiria wa pili ukajaa, watatu ukajaa, miaka mitano baba ukasema aka acha nikae tu nyumbani kwangu. Kwa sababu umetoa ukombozi uongo. Amen. Kuna mtu mmoja amenyelewa uongo. Anasema tumekombolewa si kwa vitu vinavyoharibika, kwa fedha au kwa dhahabu. Manake dhahabu na fedha ndio madini pekee katika dunia hii yanayoongoza dunia. Yaani sio kwa dhahabu wala fedha. Hatujakombolewa kwa dhahabu wala fedha. Na hiki kitu sasa, ukitaka ushike ufahamu ya watu, waambie hivyo. Toa sadaka ya ukombozi 30,000, 20,000, 15,000, watakuja wengi, watatoa. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu kinachogusa nafsi, kinaleta ile hali ya kwamba nakombolewa kweli, natolewa kweli. Sikiliza, ukombozi haufanyiki kwa fedha. Sema haufanyiki kwa fedha wala kwa dhahabu, hata kwa tanzanite. Hakuna ukombozi katika hilo. Hakuna sadaka inaweza ikamkomboa mtu, haipo. Biblia inaendelea inasema, sikiliza, nanyi fahamuni ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au kwa dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Yaani kwa wewe kutoka kwenye kamba za kizazi, laana za ukoo, toa 100,000 kwa ajili ya kukombolewa. Kwenye familia yenu kuna watu hawajaolewa, wewe si ndio unatafuta ndoa, toa 200,000. Ukitoa nitakuombea, utatoka kwenye kile kizazi. Ni uongo. Biblia inasema hivi ya kwamba hatujakombolewa kwa vitu vinavyoharibika, ambavyo ili kwamba maisha yetu atoke katika mwenendo wa baba zetu. Manake vitu tulivyorisi kutoka kwa baba zetu, maisha yale mabaya. Familia yangu kuna waganga, ndio maana nateseka, nataka nikombolewe. Ndio, ili ukombolewe kuna kitu cha kufanya ili ukombolewe. Usitoe tena hela wala usichinje ng'ombe wala mbuzi. Kuna kitu nitakwambia sasa hivi kitakuwa ni chanzo cha ukombozi wa maisha yako. Mstari wa 18 anasema, 19 anasema, bali kwa damu ya thamani ya mwana kondoo asiye na hila, asiye na waa, yani Kristo. Njia pekee ya wewe kukombolewa ni njia ya kumkubali Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tayari umekombolewa. Yaani njia pekee inayofanya mtu, hata kama ulizaliwa kwenye familia kama ya kwangu, nimekwambia. Nilikuwa namwambia ni mwanangu Matthew siku moja, tulikuwa tunaongea naye, nikamwambia katika familia yangu asilimia ya wengi waliotangulia wamenunua magari na wakayauza, hawajayamiliki. Nikamweleza babangu mwenyewe alinunua na hakumiliki, yani akaendesha muda akauza. Nilipopata yangu ya kwanza nikaanza kuona hiyo roho inanishambulia. Nilikuwa naongea naye nikamwambia, nikasema mimi si baba yangu, mimi sio baba yangu. Nimemiliki ya kwanza, nitamiliki ya pili, nitamiliki ya tatu, nitamiliki, siuzi. Kwa hiyo nikiuza ni kununua nyingine, nauza nunua nyingine, lakini kuuza kutembea na miguu haitatokea. Hiki ni kitu gani kilichopo katika familia nilipotoka? Sijatoa sadaka ya fungu la 10, hapana. Nilichokifanya ni kufanya uwakili, kusema mimi si baba yangu, kwa damu ya Yesu chochote nitakachokishika kitafaulu, kitafaulu. Sijataka sadaka ya ukombozi, nimetumia damu ya Yesu. Unapookoka, imani yako, maisha yako yanakuwa ya tofauti. Hauhangaiki, nikopeshe kwa 100,000 niende kwa ajili ya sadaka ya ukombozi. Achana na yale mambo, njoo kwa Yesu upewe bure. Njoo uchukue ukombozi wako bure, bila fedha, bila dhahabu. Mbona naanzisha vitu vinaharibika? Jiangalie maisha yako wewe kama wewe, na ukielewa ya kwamba maisha yako kuna vitu kadhaa wa kadhaa ambavyo sio vizuri, mrudie Bwana, kubali kumpokea Kristo, utaona maisha yako yananyoka. Kwa sababu ndio maisha tunayotafuta. Tunataka vitu vizuri, Tunahitaji kujua Mungu pia na kile anachokitaka ili mambo mazuri yale yatimie. Mtu mmoja anasema amen. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Tusome katika kitabu cha Zaburi. Zaburi ya 49 mstari wa 7 hadi wa 8. Naomba mtu mmoja anisomee. Mtu mmoja asome kwa sababu natamani kutafsiria. Anasemaje? Hakuna, tuendelee. Twende mama. Sikiliza. Hakuna mtu, hakuna mtu
awezaye kumkomboa ndugu yake.
Sikiliza. Hakuna mtu, sema vizuri, hakuna mtu. Hakuna. Jamani, mtume ni nani? Apostle nani? Mchungaji? Nabii? Mtu. Biblia inasemaje? Zaburi 49 mstari wa 7. Manake hii hata kama umesema mimi sio Mkristo katika waraka wa kwanza wa Petro, basi kama wewe ni wa dini lingine ile umekuja hapa, hata ni Muislamu, najua Zaburi ya Daudi ipo katika, si ndio hivyo jamani eh? Si ndio hivyo jamani? Zaburi si ipo katika kitabu, katika Qur'an jamani? Si ipo eh? Ndio. Sasa tumekupa pia Zaburi kusudi isiwe kama tunakupa pia Zaburi. Zaburi 49 mstari wa 7 hadi wa 8. Unasemaje?
Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake.
Hakuna mtu yoyote anaweza kumkomboa ndugu yake. Sema vizuri, hakuna mtu yoyote, hakuna mtu yoyote awezaye kumkomboa ndugu yake. Maana yake hata kama bado haujaokoka, uko katika mazingira mengine, ukitafuta ukombozi kwa wanadamu hautapata. Endelea.
Wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake.
Sikiliza, wala hakuna mtu atamupa Mungu fidia. Hakuna mtu atamupa. Wewe unampa Mungu nini? Vile ulivyo tu wewe ni mali ya Mungu. Pumzi ulionayo ni ya Mungu. Mungu akisema saa hizi ufe, unakufa. Ndio. Ulivyo wewe pale ni mali ya Mungu. Unampa Mungu kitu gani? Kuna mtu mmoja amenyelewa. Anasema wala hakuna mtu anaweza akampa mtu nini? Fidia. Akampa Mungu fidia. Yaani hakuna kiwango cha pesa Matthew unaweza ukampa Mungu. Ukasema nakomboa maisha yangu kwa milioni 5. Mungu milioni 5 ni nini mbele yake? Yeye ndo kaweka Tanzanite Tanzania, anahitaji milioni 5. Yeye ndo kaweka chuma, madini, gesi Tanzania, anahitaji milioni 5. Anahitaji milioni 10, anahitaji milioni 20, anahitaji milioni 100. Hapana, kuna kitu anachokitaka yeye kwa ajili ya kuchukua. Unahitaji kulipa fidia. Kuna kitu anakitafuta. Anahitaji uokoke tu, basi umelipa fidia. Hivyo kuna mtu mmoja amenyelewa. Hakuna mtu anaweza akamlipa Mungu, hayupo. Tutakuwa na sadaka. Maombi atakayokuja ni ya ukombozi. Hata sisi tunakaa maombi ya ukombozi, ila hatutoaki sadaka za ukombozi, tunatoa sadaka ya shukrani. Hivyo mtu mmoja amenielewa. Hatutoi sadaka ya nini? Ile tunatoa ya shukrani. Tunamshukuru Mungu ya kwamba tunaamini Baba umeshatukomboa. Na katika, sikiliza, fidia ya nafsi, nafsi yako wewe, nafsi yake, nafsi ya sisi wote tulivyo hapa, ndio iliyo ya thamani kuliko yani matilioni ya pesa. Nikupe jambo ujue nafsi ya mtu ina faida. Angalia, mtu ana mtoto wake mdogo, amezaliwa na siku moja, anataka kujenga majumba, anaenda kwa mganga, anasema nipe ule mtoto wa siku moja. Ukimtoa kafara kifa tu, matilioni ya pesa unayotafuta unaichukua. Hivi kuna mtu mmoja amenielewa? Mtoto mdogo anapotolewa, ule baba anaanza kujenga magorofa, ule baba ananunua magari. Oh, kumbe nafsi ya huyu mtoto mchanga ilikuwa na mabilioni na matilioni ya pesa. Manake nafsi, shetani anahitaji nafsi yeye, ila anakupa wewe pesa. Mungu anahitaji nafsi. Nafsi yako ni ya thamani. Ndio maana Yesu anakuja anasema, yamfaa mwanadamu nini apate vitu vyote vya dunia ila Nafsi yake aipoteza aende motoni. Nafsi yako ndio ya maana. Usidanganyike. Sadaka za ukombozi ni uongo. Usidanganyike kuingia kwenye mtego huu. Sadaka ya ukombozi ni damu ya Kristo, ni wokovu wako tu. Ndio maana unapookoka tayari nimekombolewa. Wokovu wangu nimekukombolewa. Naacha babangu upande wa kushoto, naacha mizimu ya baba, naacha mizimu ya bibi, naacha wote upande mwingine, ninaanza maisha mengine tofauti. Mtu mmoja anasema amen. Ndicho unachokihitaji katika maisha yako. Yawezekana uliombea watoto wako, ukatoa hizo sadaka za ukombozi, au kuona majibu kabisa, ukafa moyo. Hapana, Mungu ajibu katika hizo sadaka, kwa sababu Mungu aweza karibu kazi ya msalaba kwa ajili ya pesa. Anasema fidia gani mtanipa? Unampa Mungu fedha ngapi? Una fedha kwanza, una fedha gani? Mali ulipojenga nyumba hiyo, ardhi sio ya kwako, ni ardhi ya Mungu. Ndio maana utaona katika Petro wa kwanza anasema kila mmoja atahukumiwa sawasawa na matendo yake. Ndio hapo 18 anasema uweni makini, jueni hili, fahamuni, hamjakombolewa kwa fedha wala kwa dhahabu. Maana yake kwanza pale anasema kila mmoja atahukumiwa. Maana yake hukumu upo wakati mtu anaamua kudharau kazi ya msalaba na kuamua vitu vingine vya tofauti. Lefi, umeelewa hiyo? Ukombozi 50,000 50, 30 30, 20,000 20, wenye 10,000 10, 50 wasimame hapo, 30 wafuate nyuma, 20 wafuate tena, 10 10, 10,000 nyuma. Una 5,000 5 na wewe simama. Roho wa Bwana ameruhusu 5,000 5 wasimame. Sasa nasikia Roho wa Bwana anasema mpaka na 2,000 2. Nasikia Mungu kwa ajili ya kuwapa watoto ni mpaka na 1,000 1 na 500 jazene kule nyuma. Mwizi. Mwizi. Yote kwa ajili ya ukombozi. Nia sio kukomboa maisha yako, kuzidi kukuzamisha katika matatizo ulionao. Mungu akiangalia anasema sipo. Maana yake hata kama Muislamu atatoa sadaka za ukombozi, Zaburi yenyewe tu itamhukumu mwenyewe. Hivyo kuna mtu mmoja amenielewa? Kwa sababu Zaburi anayo itamhukumu. Kama Mkristo atatoa ukombozi, Petro atamhukumu. Maana yake awe na dini asiwe na dini, kama kwenye vitabu wameandika hilo, basi ameshahukumiwa naye tayari. Atakuja kutoa hesabu, kwa sababu hakuna mwanadamu awezaye kukomboa ndugu yake. Kukomboa maana yake nini? Nalipa huyu mtu yupo gerezani, nahitaji nije na kitu nilipe ili yeye afanyeje? Atoke. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Kijana huyu yupo gerezani, nahitaji zamana fulani, kuna kitu ambacho lazima nikifanye, lazima nikipeleke kile kitu. Kile kitu kinabaki, kinakuwa ni alama ya kutolewa kwa huyu kijana katika gereza. Watakapokuja kutafuta maisha yake, watasema ameshalipiwa ili yeye atoke. Kwa hiyo huyu anatoka, gharama inabaki katika ile gereza, inakuwa ni alama. Sasa Mungu anasema hakuna mtu anaweza kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia yoyote. Sasa kile Mungu anachotaka ni kwamba mtu huyu akiokoka tu, kazi ya Yesu Kristo, akiamini kwamba Kristo alikufa na akafufuka, Kristo anabaki gerezani, yeye anatoka nje. Mapepo ya kwenu yatakuja, mashetani ya kwenu yatakuja, maroho zote za giza watakuja kwa ajili ya kuja kuangalia lile gereza. Wanapofika, Oswald yuko wapi? Hayupo, tumfuate. Anasema mahali pa Oswald mimi niko hapa. Huyu hawezi akaoa, tulikataa kwa sababu huyu ni damu yetu, ni damu yetu, ni damu yetu. Wanapotaka kulani maisha yake, Kristo anajitokeza anasema, nililaniwa mimi ili Oswald awe. Sema, sasa inakuwaje? Tunamwandalia kaburi, lazima hafe huyu, tunamua tarehe 5 mwezi wa 6 tunakula kila kitu. Wanapoandaa kaburi tarehe 5 ikifika, anasema nilikufa miaka 2000 iliyopita ili Oswald aishi. Unaona namna ambavyo tuliokoka tunavyomsumbuaga shetani. Ndio maana unaona nina uwezo wa kusema mapepo na uchawi wa Ghana, usijui wa wapi, ujidhihirishe onekane, kwa sababu unajua wakienda makaburini, aliyokuwa makaburini atajitokeza sema nilishinda kaburi ili huyu kijana atangaze habari yangu hapa. Oh, yani chochote watakachofanya, wakichinja ng'ombe, anasema nilimwanga damu yangu mimi ili kwamba huyu kijana msimwangie damu yoyote na kuharibika. Waliokoka ndio raha tulionayo. Ninatangaza ya kwamba ukitaka kufanikiwa unahitaji kuamua maamuzi ili upige hatua. Yesu atakuwa mtetezi wako. Yesu atakuwa mtetezi wako. Yesu atakuwa mtetezi wako. Utaona usiku watu wanakupiga wanakupiga, lakini baadaye unaona tu mmoja anajitokeza katika ndoto yako, watu wote wanaanza kukimbia. Unajiuliza, huyu ni nani huyu? Huyu ni nani huyu? Mpaka ukiamka unasema kwenye ndoto yangu siku hizi kuna mtu ananitetea. Yule ni Yesu peke yake. Anaingia kwa sababu wewe unakuwa wake, unakuwa mali yake. Hauwezi ukakombolewa kwa pesa. Ndio maana siko lazima na pesa yako kwa ajili ya ukombozi. Shangilia kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Ni kila pesa ya ukombozi mimi nitaenda motoni, kwa sababu tayari nimekufuru Roho Mtakatifu. Hivyo mtu mmoja amenielewa. Nimekufuru kazi ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie. Sema sitatoa pesa ya ukombozi. Usitoe hata kama ni 100, usitoe. Wakisha kusema ukombozi usitoe. Lakini wakisema ni sadaka ya shukrani mahali popote, hata kwenye redio, jamani toa sadaka yako ya shukrani, tumshukuru Bwana kwa ajili, tuma. Sijui tuma sadaka ya shukrani ya ibada, sadaka yote hizi zote zilibaki tuma. Lakini ukisikia tu sadaka ya ukombozi wa Nyayo, kimbia haraka sana. Kwanza unatapeliwa tu hela bure na haipo. Katika ya maandishi yote niliyowapa, Mungu amesema ukweli, hayupo mtu wa kumkomboa mtu ila nani? Mungu peke yake kwa damu ya Kristo anaweza kuwakomboa watu. Na ukisha kuwa hivyo, maisha yako yanapata raha, nguvu ya maisha yako. Manake hapa ndo kiwango cha kukua, unaanza kutembea. Napenda kuleta kwa mfano, na nitaleta kwa mfano kidogo kwa rafiki yangu huyu hapa. Tanzania tuko huru au hatuko huru? Uhuru wa Tanzania wa Tanganyika umepatikana mwaka gani? Elfu moja na ngapi? 61, si ndio hivyo? Leo sasa watu wakija wakasema wewe ni mtumwa wa Mwingereza, utakubali? Kwa nini? Kwa sababu unajua kwamba kuna mtu aliyojitoa ili mimi nipate uhuru. Si ni Mwalimu Nyerere? Na hiyo tarehe tunasherehekea, ndivyo inavyotokea. Unapookoka unatoka katika utumwa wa Lucifer, utumwa wa kichawi, utumwa wa kiganga. Wokovu ni uhuru, kuondoka chini ya mamlaka fulani. Sasa unapotolewa, kinachotakiwa ni wewe kujua tu ya kwamba nimeshakombolewa na nitaona mambo yangu yakiendelea. Yanaanza kuendelea. Ndio maana Mzee Magufuli akasema Tanzania ni tajiri. Hivi kwa mtu mmoja akanielewa, tutafanya wenyewe, tutafanya wenyewe, tutafanya wenyewe. Kwa nini? Alielewa tu. Unapoelewa uko huru, unaanza kuamua. Hii biashara haijalishi ni ndagaa, nitatoka katika hii kwa jina la Yesu. Hii ndio itaitoa, nitatoka hapo. Nitakuwa wa kwanza atakayosema kwa njia ya ndagaa. Nilianza na ndagaa mpaka nikaanza kujaza makontena ndagaa. Nitakuwa wa kwanza. Yaani mtu anaanza kutamka hivi katika maisha yake. Ni maombi yangu ya kwamba utoke katika hali fulani ya hali ya chini uingie katika hali ya imani ya juu. Uliokombolewa na Kristo, wewe sio mtu wa kawaida. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Kama Hata kama mchawi amekwambia atakuloga, mwambie kabisa hutaniloga, isipokuwa mimi ndo nakuloga. Nimemaliza katika jina la Yesu. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Unataka kutunza kile ulicho nacho, unahitaji uwe na wakili, mtu atakayobeba maisha yako, mtu atakayomwambia shida, anaye anaambatana na wewe katika maombi. Hiyo ni njia ya kwanza ambayo itakayokufanya ukue katika yote. Usiogope kueleza kile ambacho unachokipitia. Wale tulikuwa nao Jumapili iliyopita niliwaeleza hivyo. Usiogope, ndio kazi ya mtumishi ni kulea, kuyajua yale watu wanayopitia na kuyaombea ili Mungu awabariki na kuwaheshimisha. Kama mchana mwa leo Mungu atenda kuwabariki watu. Sasa mwanangu, wewe unayonitumia message, tuma message, andika basi na jina lako, kwa sababu kuna watu wana simu nyingi. Sasa mtu anakuandikia tu, baba, mimi shida yangu ni kazi, naomba kazi. Sasa muda mwingine andika kule chini, ni mimi mama fulani au ni mimi dada fulani, ili nijue jamani, nashindwa kuelewa. Ni vizuri unavyoandika, ila kule mwisho kabisa andika kidogo na jina lako, ili kwamba kuna namba nyingine niingia ni ngeni, nashindwa kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapotamani tuombe pamoja, na ndio maana sasa hivi kuanzia wiki hii tunayoanza, mtu yoyote mwenye uhitaji ambaye anayekuwa nalo unaandikia nyumbani kwako, tutakuwa tumeweka hapo kapo hapo, muda wote utakuja kuweka uhitaji zako hapa, na nitakuwa naomba usiku kwa ajili ya ile uhitaji. Mtu mmoja sema amen. Naandika jina lako. Na katika hiyo pia kuna kitu kimoja pia nitakifanya ndani ya mwezi wa 3 kuanzia tarehe 20, nitakuwa natembea nyumba kwa nyumba kwa wale watakayoruhusu nifike manyumbani kwao. Natamani kuweka alama ya Roho Mtakatifu katika nyumba pamoja na jeshi langu, sio kwa fedha yako, kwa mafuta kwa gari mwenyewe naweka na inakuja. Haleluya. Ila Mungu akikugusa ya kwamba utatoa mafuta sio mbaya. Amen. Hiyo lakini ni kwa hiari, sio kwa lazima. Nimesema vizuri. Nitakuja. Ukihitaji hilo basi tukimaliza hapa maombi, onana na mtumishi wa Bwana Baraka, onana na Pastor Esther pale, simama juu kidogo wakuone pia wengine wageni wanaweza kuwa katikati yetu. Onana na Pastor Esther hapo, andikisha jina lako, mahali unapoishi na namba yako ya simu, kusudi muda ukianza kufika tutakuwa tunapiga simu. Dakika 5 tu kwako imetutosha. Haleluya. Haleluya. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Na kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu alinipa na mimi nitakifanya sasa. Kila mmoja wetu ndani ya hiyo tarehe, maana kuanzia tarehe 20 utaweka maji kwenye chupa yako mwenyewe kutoka nayo nyumbani kwako, utakuja nayo utaiacha hapa madhabahuni. Yatalala hapa siku kadhaa. Nitakuwa naomba na kuna kitu ambacho nitaruhusu. Ile uandike na jina lako kwenye yale maji. Maji yako mwenyewe. Amen. Sijasema ya kwangu, nimesema ya kwako. Haleluya. Uandike vizuri jina lako. Baada ya hizo siku utazichukua utenda, nitakwambia kile utakachokifanya. Kabla sijafika katika hizo nyumba, Mungu amenipa ujumbe kwa ajili ya hizo nyumba. Nifike nyota ya maisha ya watu ifunguliwe, watu wafanikiwe, watu waajiriwe, watu wapige hatua, watu wasonge mbele, watu waendelee, kwa sababu kuna kitu Mungu anataka kukifanya katika maisha ya watu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Oh, shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Tutafika na tutaomba na Mungu atangaza maisha ya watu. Huu ni mwaka wa kutoka, lazima watu watoke. Waliokuwa watasa katika nyumba zile, Mungu akafungue matumbo zao. Waliokuwa uwezo wakashika uchumi, Mungu afungue mikono yao, wakashika chochote kilichokuwa kigumu. Haijalishi hata kama unaishi kwenye nyumba ya nyasi, wewe usiogope, mimi nafika. Useme mimi naishi kwenye kanyumba nyasi, eti mimi sina kiti. Uwe na kiti, uwe hauna kiti, sijaja kukaa. Mimi nikifika ni kuingia kuomba na sio peke yangu, lakini takuwa na watumishi wa Mungu wawili na mama mmoja. Sio kanani wewe mchungaji, tutakuwa watatu wanne. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth.
Kwa hiyo jambo hili nitalifanya kwa wote wana Jerusalem Apostolic City mwaka huu. Natamani kusikiliza ushuhuda wa hali ya juu mahali hapa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Nina nyumba nyingi sijawahi kuifika, nyingi sana, lakini sasa ni muda wa kufika. Majira yamefika, nifike sasa niombe. Mtu mmoja asema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiandikisha jina lako na namba yako, basi kutakuwa na utaratibu ambao wanaweza wakatuma message usiku, manake kabla ya siku moja au pili kabla hatujaje nyumbani kwako, watakutumia message ya kwamba kuna moja tutakuja nyumbani kwako, na zaidi sio asubuhi, ni majira kidogo ya kama saa 10 au saa 11, majira kama haya ndio yatakuwa mazuri kidogo. Mtu mmoja anasema amen. Kama umebarikiwa basi shangilia kwa ajili ya jambo hili. Kuna watu wengi wamekanyanga nyumba zenu, watu wa kila aina, wachawi, waganga, mmekaribisha watu wengine walioacha mpaka mairizi, wameacha vitu vya ajabu. Hamjapata neema ya watumishi wa Mungu kuingia katika nyumba yenu, ni baraka kubwa. Biblia inasema mali mtakapokanyanga nyayo za miguu yenu, wakiwapokea tu kwa amani, acheni amani yenu mahali pale. Manake siku tutakapokanyanga kuna amani ya Bwana inaachiliwa mahali pale. Mtu mmoja anasema amen. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Basi simama juu, tunatamani kumwomba Mungu. Huyu mama aliyekaa karibu na Matthew, mama, tumbo na mgongo vinakuuma? Eh? Tumbo na mgongo vinauma?
Nasikia maumivu kwenye miguu na kwenye shingo.
Okay. Ongea, unasema
Yaani kwenye tumbo nasikia tu kuna kitu kilikuwa.
kinazunguka. Kinazunguka zunguka. Amen. Mungu ni mwaminifu. Hebu shangilia kwa ajili ya Yesu kabla hatujaanza kuomba. Piga tena makofi mazuri kwa ajili ya Yesu aliye hai. Tutaenda kuimba damu ya Yesu inanena mema na baadaye tutaomba. Tukishaanza kuomba basi kazi nyingine itafuata baadaye kadiri Bwana anavyotupa neema. Haleluya. Utenda kuomba jioni ya leo, mchana mwa leo. Utaomba, unaomba ukombozi wa maisha yako mwenyewe kwa maombi yako. Unasema ninakomboa kwa damu ya Yesu kila kitu. Mtu mmoja anasema amen. Kila kitu kilicho changu ninakikomboa kwa damu ya Yesu. Unaweka imani, na kadri tutakavyokuwa tunazidi kuendelea na kuomba, Bwana ataniruhusu nitaingia kwa ajili ya kwanza kuombea watu kadhaa wa kadhaa kwa ajili ya majira yetu na muda wetu. Haleluya. Damu ya Yesu inanena mema. Tunapoimba mama, shika tu ile kitovu chako. Tunapoimba hivyo kitovu, yeah. Damu ya Yesu oh inanena mema. Damu ya Yesu oh inanena mema. Damu ya msalaba oh inanena mema. Damu ya Yesu oh inanena mema. Oh inanena mema. Iyo damu. Nani huyu mama huyu karibu nyuma ya huyu kaka hapa karibu na mbele ya Mama Baraka. Tunapokuwa tunaomba, nasikia Roho wa Bwana ananieleza hivi. Nasikiliza masauti ya watu wakiongea kwa ajili yako. Wanasema alivyopoteza cha thamani chake ndivyo kila kitu amekipoteza. Na ninaona katika ulimwengu wa roho mpango wa wewe kupoteza kile ambacho katika familia, vurugu katika familia yako, Yule mpango ni mpango wa giza uliokuwa umeandaliwa muda mrefu sana, kwa sababu walijua ya kwamba ukiwa katika umoja na familia ndio sehemu palipokuwa na sehemu ya baraka yako. Na ninasikiliza maneno kutoka upande wa kwenu, maana yake upande wa kwenu ulipotoka. Wanasema ehe, amepoteza huyu mume basi na watoto na kile kitu kinapotea. Nasikia wanasema na mikono yake haitashika kitu chochote cha thamani. Ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, msimshike mikono yake. Katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ninaachilia upepo mkali upite katika maisha yako sasa hivi, na vyote vilivyokuwa vimekushikilia na kila upepo wa giza wachie maisha yako kuanzia sasa, katika damu ya mwana kondoo, katika damu ya mwana kondoo. Upepo uliokimbiza mwanaume, aliyokimbiza na watoto wako, upepo uliowakimbiza hawa wote wakaenda mbali na wewe kusudi uteseke, ninaagiza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na ninamrudisha ule kijana wake, ninarudisha katika damu ya mwana kondoo, ninarudisha yule kijana wa jeshini, ninamrudisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwinue, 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 mwinue tutaomba, mwinue tutaomba. Mweke wenza kwenye kile kiti. Tuimbe wote. Oh, inanena mema, inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inatutakasa. Oh, inatutakasa. Oh, inatutakasa. Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu, mchana mwa leo ninatangaza ukombozi, utangaza ukombozi, natangaza ukombozi, ukombozi wa maisha yangu, natangaza ukombozi, ukombozi wa maisha yangu katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, natangaza ukombozi, ukombozi wa maisha yangu. Sema ninatangaza, sema nakomboa, sema nakomboa, sema nakomboa, sema ninakomboa, sema ninakomboa asubuhi ya leo, sema ninakomboa. Hebu wewe endelea kupiga makofi yako tu. Rabasandara baba baba, rabasandara baba baba, rabasandara baba baba, ramasandara baba baba, ramasandara baba baba, ramasandara baba baba, rababa shakapa, rababa shakapa, ekandarabo sataya baba, ekandarabo sataya baba. Vilivyoibiwa vyote ninavirudisha kwa jina la Yesu. Yanze kurudi kwa jina la Yesu, yanze kurudi kwa jina la Yesu. Rikandarabo sataya baba, ekandarabo sandaraba, tumbo la uzazi lirudi katika damu ya mwana kondoo. Rabasandara baba baba, rikandarabo shandara baba, ekandarabo. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji wako sasa hivi. Pokea uponyaji wako sasa hivi. Pokea uponyaji wako sasa hivi. Viungo vikae sawa. Pokea uponyaji wako sasa hivi. Viungo vyako vikae sawa. Pokea kwa jina la Yesu. Kiuno kikae sawa. Mwili wake ukae sawa. Damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Uponyaji upite kwenye mishipa iliyokuwa imejifunga, upite kwenye mifupa, mifupa na mishipa, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Touch. Haya, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Ninasema moto, ninasema moto, moto pite, moto pite sasa katika jina la Yesu. Ali moto tembee, moto tembee kuanzia mkono, usimfungue ule, usimfungue, mwache. Kuanzia sasa hivi katika mguu wake wa kulia ninatangaza hatua zote, hatua zote za giza, hatua zote za giza, hatua zote za giza, kila hatua za giza katika jina la Yesu Kristo zilizokuwa umeshikiliwa, ninatangaza kwa jina la Yesu, ninatangaza uponyaji, ninatangaza uponyaji, natangaza uponyaji, natangaza utembee vyema kwa jina la Yesu. Moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana uambatane na Maisha yako, kila uzito kwa jina la Yesu, kila uzito kwa damu ya Yesu, sasa hivi kwa jina la Yesu, sasa hivi katika jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, moto utembee kwenye sura, utembee kwenye macho, utembee kwenye mwili, kwenye kifua, kwenye tumbo, kwenye kiuno, kwenye paja, moto utembee, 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 moto Bwana unatembea. Amekuja kuchukua uponyaji wake, na uponyaji wake ni sasa. Touch. Touch. Mguso wa Bwana, mguso wa Bwana katika damu ya Yesu. Kila mapepo yaliyokuwa yamekushikilia, wote waliokuwa wamekuweka kwenye madhabahu ya giza, ninatangaza kwa jina la Yesu, ninatangaza kwa damu ya Yesu, ninatangaza kwa jina la Yesu, ninatangaza kwa damu ya Yesu, ninatangaza kwa jina la Yesu, ninatangaza kwa damu ya Yesu, ninatangaza kwa jina la Yesu, natangaza. Mlaze. Nyosha mikono yake, nyosha miguu yake. Simama, simama Benedict. Upo tayari kurudi katika uimbaji? Upo tayari kumwimbia tena Mungu? Upo tayari? Upo tayari? Upo tayari? Upo tayari? Yupo tayari? Yupo tayari? Yupo tayari? Yupo tayari? Yupo tayari? Toka kwenye yale madhabahu ya uganga. Hautatambikia, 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 hatatambikia huyo, hatatambikia mizimu huyo, hataitambikia huyo, katika jina la Yesu Kristo. Nasema atambiki, mwinueni. Nasema upo tayari kumtumikia Mungu. Aha. Na inakisa hautatambikia, hautatambikia. Huyu sio mganga wa kienyeji, wala hatatambikia. Sasa ninapiga kila majini na mapepo katika maisha yako sasa hivi. Sasa funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu. Nasema hautatambikia, hautatambikia, utamtumikia Mungu, utamtumikia Mungu. Huyu anarudi kwenye madhabahu ya Bwana, amtumikie Bwana, amtumikie Bwana. Kipawa kilichoibiwa ninakirudisha tena. Roho ya ibada nairudisha tena, roho ya ibada nairudisha tena. Ibada ya Kristo, ibada ya Kristo. Achukie ibada, ibada ya mizimu, ibada ya kipepo, akaichukie, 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 akachukie, akachukie, akaichukie, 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 akaichukie. Jesus. Vipi? Kazi. Mwingine ambaye Mungu amemtendea, shangilia kwa ajili ya mama huyu ana. Hapa ni sasa kwa sasa. Hatuna tena mambo ya oh, andika, unashuhudia ufungulivu, njoo mama. Mungu amekutendea nini?
Mungu amenitendea kwa sababu mimi nilivyoona kule ule mkutano nafsi yangu ilikuwa nzito sana kusogea pale. Kwa hiyo kuna mtumishi mmoja mama yule alinipa, akaja nikamtuma namba kwako akanichukulia, lakini nafsi yangu ikawa nzito sana.
Kumbe ndo wewe.
Lakini jana nikasema leo Mungu anifungue niende. Na kweli nilifika pale, Mungu alinisaidia. Baada ya kutoka pale nifika nyumbani nimelala, shingo ikawa inaniuma sana usiku kucha.
Nikasema leo asubuhi lazima niende. Kwa kweli nilipofika hapa asubuhi nimekaa kaa, baada ya ulipofika mchungaji ulipofika uanza kutoa tu maombi, mwili wangu ulikuwa mzito. Hata ukisema nyanyuka nilikuwa naona kama unanikalaisha. Yaani kunyanyuka nilikuwa najisikia vibaya kwa sababu kuanzia kwenye miguu kote kulikuwa kunaniuma mpaka sehemu hizi. Baada ya kushikwa na yule kaka pale alivyoanza maombi, nikaja kama nilipojikuta nimeanguka hapa, dada alivyoniuliza nikamwambia nasikia ganzi sana chini kwenye miguu. Akaniambia basi ngoja tubananishe miguu yako na yangu. Akabananisha miguu, wakati maombi yanaendelea. Kwa kweli namshukuru Mungu, ganzi sisikii na yale maumivu ya miguu huko kote sisikii chochote. Kwa hiyo pamoja mimi ni Muislamu, nilikuwa imani hiyo sina, lakini sasa hivi na imani Mungu ametenda muujiza.
Yaani ingawa Muislamu ulikuwa una imani hiyo, imani kai gani hii ya Kikristo ulikuwa hamna, lakini kwa sasa
Nilikuwa naogopa kwa sababu vile ninavyoenda wanaenda wanafanya vile, mimi naona kama wanaongopa ongopa. Nilikuwa sina imani. Kwa hiyo mume wangu aliniambia kama unaenda weka imani. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimeweka imani na kweli niko sawa sasa hivi.
katika jina la Yesu. Amen. Wewe ulikuwa unajua watu wanaigizegiza. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Nani mwingine Mungu amemfungua katika maombi haya sasa hivi? Kuna kitu amekisikia cha tofauti katika mwili wake, maisha yake. Amen. Shangilia kwa ajili ya Yesu sasa hivi. Karibu mama. Mungu akubariki. Aha, unaitwa mama nani?
Naitwa Mama Esther. Ninamshukuru Mungu. Wakati niko nyumbani, yani nilikuwa sina amani yoyote. Na mpaka nikawa nasikia sauti kama zinaniambia kwamba nisije kwenye ibada. Lakini baadaye nikasema kwa nini nisiende? Nikawa nimejiandaa, nimekaa, nimekuja. Na baada ya kufika hapa, baada ya maombi, najisikia amani kabisa ndani ya moyo wangu. Amani imejaa ndani ya moyo wangu kabisa. Amen.
Mungu wa amani, amani iliyojaa ndani yako imejaa na haitapungua tena, itaendelea kuongezeka mpaka ukaone kile ulichokuwa unakitafuta kwa jina la Yesu. Amen. Aha. Huyu mama vile alivyokuwa. Aha. Hivi anaitwa nani hivi? Jina Fatuma. Fatu. Mwinue. Fatuma. Fatuma kwenye madhabahu. Hamna shida. Fatuma kwenye madhabahu ya Kiganga pale Tanga. Tanga, katika mkoa wa Tanga, ninaachilia moto unatembea mpaka kule mkoa wa Tanga sasa hivi, mpaka kijijini kwenu, mahali ulipozaliwa, ukombozi wako, moto unapita sasa hivi. Sasa hiyo moto inatembea, moto unatembea, unatembea moto, mwili wote mzima unawaka moto, mwili wote mzima unawaka moto, unawaka moto. Ninaachilia moto kule Tanga, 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 Tanga. Niko Tanga, niko Tanga, niko Tanga, niko Tanga, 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 niko Tanga, niko Tanga sasa hivi, Tanga, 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 Tanga huko niko nilipo na komboa maisha ya Fatuma. Fatuma wewe, Fatuma wewe uliovalishwa sura ya kukataliwa, uliovalishwa na unachezewa usiku na mchana, sura yako inachezewa na wachawi, wamelogwa watu kwa njia ya sura yako, wanawaloga watu kwa njia ya sura yako, watu wanajua wewe ni mchawi, kumbe wewe sio mchawi. Kuna mtu anachezea sura yako. Ninaagiza kwa jina la Yesu, Fatuma, ninarudisha sura yake, ale moto, kila uchawi ndani yake anze kuharibika, anze kuharibika. Ekamdarababosh. Wamekutenganisha na watu. Nataka kukunata. Toa tai, sijui kama Baraka. Unaona Baraka walishika tai. Wenyewe nasema na ya kwangu. Nasema oh mchungaji. Eti mchungaji sijui kafanyaje. We shika Tai Baraka wenyewe kashikwa hapo, nikaona nikasema huyo anaenda. Fatuma! Fatuma! Fatuma, ninakuita Fatuma, ninaita Fatuma, tunamwita kwenye milima, tunamwita kwenye makaburi, njoo kwa jina la Yesu. Fatuma, njoo kwa jina la Yesu. Njoo, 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 mgeuze.